Mabao ya kipindi cha kwanza kutoka kwa Joshua Budo Mutale pamoja na Steven Desse Mukwala yalihakikishia Simba mnyama ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Al Adala ya kutoka kule nchini Saudi Arabia katika mechi ya kirafiki, mechi ya maandalizi ya msimu mpya 2024-25 iliyochezwa kule nchini Misri, ambako Simba wapo wakiendelea na kambi yao kujiandaa na msimu mpya. Ikumbukwe hivi karibuni vijimaneno vilianza kuibuka juu ya striker wa mabao Steven Desse Mukwala, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda ambaye ametua Simba kukiwa na matumaini tele kwake juu ya kuzifumania nyavu. Ni kwa sababu gani? Steven Desse Mukwala, mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, amekuwa katika kiwango bora sana katika msimu uliomalizika 2023-24. Akiwa nchini Ghana katika ligi kuu ya Ghana kwenye klabu ya Asante Kotoko, Steven Desse Mukwala alimaliza ligi akiwa mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu ya Ghana kutokana na mabao 14 aliyofunga, lakini pia akitoa pasi saidizi za mabao 5 na hivyo kuchangia mabao 19 kwa klabu yake aliyokuwa akiichezea msimu uliomalizika ya Asante Kotoko. Na ikumbukwe mabao yote yaliyofungwa na Asante Kotoko katika ligi kuu ya Ghana ni mabao 35. Kwa hivyo unaweza ukaona mchango wa mabao wa Steven Desse Mukwala kwa klabu ya Asante Kotoko ni zaidi ya 50% ya mabao yote ya Asante Kotoko katika ligi kuu ya Ghana, kwa maana ya mabao yale aliyofunga mwenyewe 14 na pasi saidizi za mabao 5. Kwa sababu hiyo matumaini yalikuwa makubwa kwake kwamba kila atakapopata nafasi ya kucheza basi Simba wakifunga mabao naye atakuwa anahusika, kama sio kufunga ni kutoa pasi saidizi ya bao almaarufu kama assist. Ni kwa sababu gani? Steven Desse Mukwala ana nguvu za kutosha, amejaliwa stamina ya kutosha kiasi ya kwamba ana uwezo wa kulalia mabeki wa timu pinzani na kuwasumbua haswa, lakini pia ana kasi, ana mashuti, ni mzuri pia kwa mipira ya hewani kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuruka juu, ingawa urefu wake haufikii futi 6. Steven Desse Mukwala ni mzuri katika kukimbia nyuma ya mabeki kwenda kufunga. Ni sifa ambazo ziliivutia Simba hata wakamsajili, ni sifa ambazo ndizo zilizowafanya mashabiki wengi wa klabu ya Simba na wafuatiliaji wa soka kwa ujumla nchini kuwa na matumaini makubwa kwa Steven Desse Mukwala. Lakini katika mechi za awali ambazo Simba ameshacheza kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2024-25 wakiwa kule nchini Misri, jina la Steven Desse Mukwala halikuwa likitokea pindi Simba wanapofunga mabao. Lakini leo hii katika mechi dhidi ya Al Adala, hatimaye Steven Desse Mukwala amefungua akaunti yake ya mabao. Amefunga bao safi, huku bao lingine likifungwa na mchezaji wa kimataifa wa Zambia. Huyu si mwingine ni kijana mwenye kasi, kijana ambaye wakati akitambulishwa na msemaji wa Simba Ahmed Ali alimhusisha kasi yake na treni iendayo kwa kasi hapa nchini iliyozinduliwa hivi karibuni, treni ya TRC ya almaarufu kama SGR. Huyu ni Joshua Budo Mutale. Yeye ni miongoni mwa waliofunga mabao kama ilivyotoka kueleza awali, na hivyo kuipa Simba ushindi mzuri wa mabao 2-1, na hivyo kuendelea kujiweka sawa kisaikolojia katika kuanza msimu mpya 2024-2025. Ikumbukwe jana tu Simba walishinda pia kwa mabao mawili ambayo waliyafunga dhidi ya Telcom kwenye mechi iliyochezwa kule kule nchini Misri, mabao yakifungwa na Valentino Mashaka pamoja na Ladack Juma Chasambi. Kwa sababu hiyo ushindi huu wa leo waliopata Simba dhidi ya Al Adala ya ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia, ambalo kwa kwetu hapa ndilo tunaloita Championship, ambalo ndilo hutumika kupata timu za kupanda katika ligi kuu ya Saudi Arabia, ni ushahidi mwingine, ni mwendelezo mwingine wa hali njema ya Simba katika kujenga kikosi chao chini ya kocha raia wa Afrika Kusini Fadlu Davids. Ni dhahiri kwamba ushindi wa leo umemfanya mwalimu ajue ni maeneo gani ya kukazia maarifa ili timu yake ifanye vizuri, lakini ni wapi pa kufanyia marekebisho ili timu yake ifanye vizuri katika msimu ujao 2024-2025 ambao Simba ina mahitaji makubwa. Kwa sababu hiyo Simba wanaendelea kujiimarisha zaidi wakiwa na kikosi chenye nyota wengi wapya waliosajiliwa hivi karibuni, wakiwamo hao waliofunga leo Joshua Budo Mutale, Steven Desse Mukwala, lakini pia beki wa kushoto Valentin Nouma, lakini pia viungo kama Augustine Okejepha ambaye ni mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria, viungo kama Jasha Ahua ambaye ni MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast, na nyota wengine kadhaa ambao Simba wamewasajili katika kuelekea msimu mpya 2024-25. Ni mechi ambayo haikuonekana live kwa wengi wetu. Kwa hiyo yatosha tu kusema kwamba ushindi waliopata Simba huu wa mabao 2-1 dhidi ya Al Adala ni nguvu tosha ya kisaikolojia, ni kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao wa 2024-2025. Kwa wale wasioifahamu vyema klabu ya Al Adala ambayo Simba amecheza nao leo hii, klabu hii ya Al Adala inafundishwa na kocha Martin Sevela, mchezaji wa zamani wa nafasi ya ulinzi. Ni raia wa Slovakia na amekuwa na kiwango kizuri katika msimu uliomalizika kwa sababu aliongoza Al Adala kumaliza katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa mwisho wa ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia. Ligi hiyo ina timu 18. Wao wakamaliza katika nafasi ya 5 wakiwa na pointi 58 baada ya kushinda mechi 15 ambazo jumla unaona hapo walipata pointi 45 kutokana na ushindi, lakini wakitoa sare 13 na hivyo kuwa na pointi 13, halafu wakipoteza mechi 6 na hivyo pointi zake ni 0, kwa hiyo wana 0. Ukijumlisha hapa unaona ndo hizi pointi nazozisema pointi 58. Lakini pia walifunga mabao 52 wakaruhusu mabao 40 na ndio maana wakamaliza katika nafasi ya 5, huku kinara wa ligi hiyo katika msimu 2023-24 wakiwa ni Al-Qadisiyah. Lakini Al Adala ilijiwekea rekodi nyingine nzuri kwa viwango vyao katika msimu uliomalizika wa ligi daraja la kwanza kule nchini Saudi Arabia. Ni kwamba wao ndio timu ya pili kwa kufungwa mechi chache katika ligi ambayo mechi zake jumla ni 34. Ni kwa sababu gani? Vinara katika kufungwa mechi chache ni wale waliomaliza kileleni ambao ni Al-Qadisiyah. Al-Qadisiyah walipoteza mechi 5. Timu iliyofuatia kwa kupoteza mechi chache zaidi ni hawa Al Adala. Al Adala ambao wao wamepoteza mechi 6. Timu nyingine zote zimepoteza idadi kubwa ya mechi kuliko hizi mbili, kwa maana Al-Qadisiyah na Al Adala, ingawa Al Adala ilikuja kumaliza katika nafasi ya 5. Al Adala inaundwa na nyota wengi wa kimataifa kutoka nje ya Saudi Arabia na wengine wapo nchini Saudi Arabia. Baadhi ya nyota waliomo katika kikosi cha Al Adala wanatoka katika mataifa kama Mali. Mali kule kuna nyota Musa Dumbia yupo katika kikosi hiki. Musa Dumbia ambaye kabla ya kutua katika klabu ya hii ya Al Adala alikuwa akicheza soka lake kule nchini Ufaransa. Lakini wengine nyota wanatoka katika mataifa kama Nigeria na mataifa mengine mbalimbali, na hivyo kuifanya miongoni mwa timu zenye ushindani hasa. Ikumbukwe ligi kuu ya Saudi Arabia mambo yake ni safi, lakini hata katika ligi yao daraja la kwanza hii ambayo Al Adala ndio wanashiriki, mambo ni mazuri kulinganisha na ukwasi, utajiri, uwezo wa kiuchumi wa klabu nyingi barani Afrika. Kwa sababu hiyo si timu nyepesi hata kidogo. Ukiona katika timu 18 yeye ikimaliza nafasi ya 5, unaweza ukajua ni timu ya namna gani. Hata hivyo leo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba wakajikuta mpaka mapumziko wakiwa nyuma kwa mabao 2-0, lakini kipindi cha pili wakaja kusawazisha bao moja lililotokana na mkwaju wa penalty. Mwisho wa siku ni kwamba bao lililofungwa na Steven Desse Mukwala, bao lililofungwa na Joshua Budo Mutale ni tahadhari kwa wapinzani wa Simba katika michuano mbalimbali msimu wa 2024-25, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda ndivyo nyota wapya ndani ya kikosi cha Simba wakiwa na kocha wao mpya Fadlu Davids wanazidi kuzoeana, wanazidi kutengeneza kile kitu kinaitwa chemistry, kwa maana ya maelewano zaidi uwanjani katika kupeana mipira, kupasiana na kila mmoja kukimbia kwenye nafasi sahihi kadiri ya mifumo anayoelekeza mwalimu Fadlu na hatimaye kupata ushindi. Kumbukwe Fadlu katika mechi zake kama dhidi ya Telcom, lakini pia hata leo dhidi ya hawa Al Adala, kuna nyakati alikuwa akionekana akitumia zaidi mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Ni mfumo ambao huruhusu kunyumbulika kadri ya mwenendo wa mechi.
ikiwamo kuwa na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na 4-3-3, yani walinzi wanne, viungo watatu na viungo na washambuliaji watatu. Wakati mwingine 4-4-2 pia mfumo unaruhusu kunyumbulika kadiri ya maelekezo ya mwalimu Fadlu Davids. Miongoni mwa mambo ambayo yatawapa moyo zaidi ni pamoja na kasi, lakini kubwa zaidi kuendelea kuwa na fikra kisaikolojia, kujiona kwamba wao ni washindi, kwa sababu katika mechi zao za kujiandaa na msimu mpya Simba wamekuwa wakishinda na kushinda na kushinda tena. Kama leo hii na jana ni mechi mfululizo zote wameshinda na wafungaji wakiwa tofauti tofauti, na hivyo kuzidi kujiamini miongoni mwa wachezaji na kuzoeana na kocha na kuamini katika kile wanachoelekezwa na kocha. Na hivyo yote hii ni tahadhari kwa wapinzani wa Simba, kwa sababu kadri timu hii mpya chini ya mwalimu Fadlu Davids yenye nyota kadhaa wapya kwa msimu wa 2024-2025 inavyozidi kuzoeana ndivyo inavyokuwa tishio kwa wapinzani wao. Miongoni mwa wapinzani wao kwenye michuano mbalimbali watakayoshiriki kwa msimu wa 2024-2025 ni pamoja na watani zao wa jadi Yanga, ambao wao ndio watakaofungua nao msimu kwa Mkapa saa 1 jioni siku ya tarehe 8 kwa ajili ya kuwania taji la Ngao ya Jamii. Lakini wapinzani wao wengine ni pamoja na Azam katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Coastal Union, Namungo, Dodoma Jiji, Kagera Sugar na klabu nyingine katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambako Simba imepania haswa. Simba hii chini ya Fadlu Davids, Simba hii yenye nyota kama Augustine Okejepha, Simba hii yenye wachezaji kama Valentin Nouma, Steven Desse Mukwala na Joshua Budo Mutale na wachezaji wengineo ambao walikuwa hapo msimu uliopita, nyota kama Fabrice Luamba Ngoma, golikipa Ayub Lakred, nahodha Mohamed Hussein Tshabalala. Ni dhahiri kwamba watakuwa na nguvu zaidi ya kuweza kurejesha hadhi yao ya kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine watakayoshiriki ikiwamo ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Je, Simba hiki walichokionyesha leo kwa kupata ushindi dhidi ya Al Adala, kwa kupata ushindi siku moja tu iliyopita dhidi ya Telcom, watakiendeleza katika michuano rasmi ambayo itaanza kufunguliwa pazia lake tarehe 8 kwa kucheza dhidi ya watani zao wa jadi Yanga? Hilo ni swala la kusubiri. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke, lakini nakusihi endelea kuiunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Shukran jazilan. Bye bye.